Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo tumekimbia dhambi ni kwa sababu ya matokeo yake, ila dhambi yenyewe inaufurahisha mwili. Narudia, title inasema kwamba tumeikimbia dhambi ni kwa sababu ya matokeo ya dhambi, wala dhambi yenyewe ni njema sana unapokuwa unaitenda. Moja kati ya vita alionayo shetani ni kujaribu kukuambia ufanye kitu pasipo kufikiria. Naomba uelewe ya kwamba asilimia ya mambo mengi ambayo utakayotenda chini ya jua lazima mbele yake kuna matokeo. Sasa nifafanue kwanza title vizuri inayosema kwamba tumeacha dhambi sio kwa sababu dhambi ni mbaya, ila tumeacha dhambi kwa sababu ya matokeo mabaya yaliyo nyuma ya dhambi. Nikupe mfano mmoja. Umeletewa chakula mezani ambacho ndani yake mko sumu. Anayekupangia chakula hakuambii kwamba humu ndani nimeweka nini. Wewe usipogundua kwamba ndani mko sumu, chakula hicho utakula na kitakuja kukuletea madhara. Ila akitokea mtu anakwambia ndani ya hiki chakula mko sumu, maamuzi ya kukula ni ya kwako, ama kuacha ni maamuzi yako. Anachokifanya shetani, anakuonesha dhambi ambayo ndani ya dhambi kuna matokeo. Anachokificha shetani, anatuficha matokeo ya dhambi, ila anatuambia kwamba dhambi ni njema. Anachopambana kukificha shetani, anatuficha matokeo ya dhambi. Na hakuna kitu hatari kama wewe huo unafanya kitu pasipo kujua nini kitakachotokea baada ya wewe kumaliza kufanya unachokifanya. Nyuma ya kila tendo kuna matokeo, idha mabaya au mazuri. Ila ninachotaka ni kuhakikishie, kila hatua unayoichukua kwenye maisha yako yapo matokeo. Najua kuna mtu unaweza ukasema, mbona mimi nimefanya vingi hakuna matokeo? Kwani ulijuaje kama hakuna matokeo? Hata kule kutokuwepo matokeo pia ni matokeo. Kama ulifanya kitu unaona hakuna matokeo, yani ulipangilia kutokuwa na matokeo. Matokeo yanaweza kuwa mabaya au mazuri, ila nyuma ya kila tendo yapo matokeo, na nyuma ya kila neno ipo nguvu inayolisukuma lile neno liingie kwenye maisha ya kawaida.
Yesu asifiwe. Sasa naomba niongee neno moja. Mungu angeliweka dhambi tu bila kuweka malipo, bila kuambia wanadamu ukifanya hiki kitatokea hiki, duniani hapa pangechimbika. Ndio maana kwa mara ya kwanza kabisa Mungu anampea mwanadamu sheria, alimuonesha madhara ya dhambi. Naomba uwe makini sana, mtu wa Mungu, unapojikuta tu kuna kitu ambacho kinakujia kwamba ukifanye, lakini huoni matokeo kwamba yanaweza yakaja kuweje. Nisome ni kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2:15-16. Mwanzo 2:15-16 hadi 17 yote. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakula matunda ya mti huo utakufa hakika. Nimeshakwambia neno moja ya kwamba Mungu angesema tu kwamba dhambi hii na hakuna malipo, duniani pangechimbika. Ila Mungu hakututaka tupotee. Unajua kuna watu ambao nafika hadi anafikia mahali kusema kwamba kufa tu ilikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu tu alikuwa ashapangilia vitakuwa hivyo. Ukweli ni kwamba kufa sio mpango wa Mungu. Kufa ni mpango wa shetani na dhambi, wala sio mpango wa Mungu. Mwanadamu, kilichotukosesha na Mungu ni kukosa utii. Na kama Mungu angalikuwa na mpango wa mwanadamu afe, asingelimwambia sheria na amwambie nini kitakachotokea. Sasa unaweza ukauliza, kama haukuwa mpango wa Mungu mwanadamu afe, kwa nini Mungu asimsamehi Adamu? Yapo mambo mawili ambayo Mungu hakumwacha Adamu pale Edeni tena. Sababu ya kwanza ya Mungu kutokumwacha Adamu pale Edeni, kwa sababu Adamu hakujitambua. Naomba tujue kwamba Mungu asamehi mtu ovyo ovyo tu. Mtu fulani baada ya mimi kuposti wimbo alioimba mchungaji Mbarikiwa akijaribu kumwombea msamaha Sabaya, ila kuna mtu fulani alikomenti akasema Mungu asamehi makatili kama hawa, kwa sababu angelikuwa hivyo angemsamea shetani. Nikasema ndugu, hebu mambo mengine tu tusisemi kwa sababu tunataka tu kusema. Umesoma Biblia, umesikia wapi shetani amejutia? Maana Biblia imesema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hiyo ni Methali 28:13 hadi 14. Mungu anachokitaka kwa mwanadamu ni mwanadamu aungame, Mwanadamu aache njia zake mbaya. Sasa hapa kuna kitu ambacho sababu ya kwanza ya Mungu kutokumsamea Adamu ama kutokumwacha Adamu pale Edeni, kwa sababu Adamu hakujutia. Zaidi ya hayo, Adamu alianza kujitetea. Na sababu ya pili, Mungu alijua kwamba mwanadamu angeendelea kuishi pale Edeni hata baada ya dhambi, angegusa na tunda la uzima, mwanadamu asingelikufa tena. Kwa hiyo ungekuwa unafanya dhambi jinsi unavyojua na usipatwe na dhara lolote. Hizo tu ndo sababu mbili. Mungu alikutaka uishi kabisa, ila uishi ukijua tu wema. Ulipojua na ubaya, Mungu alikuzuia usiende kugusa uzima, usiwe mzima sana hapa duniani. Lakini bado mpango wake ni wewe uishi sana. Ndio maana ulitumikwa mpango. Baada ya hapo alitembea na mitume na manabii. Mwisho wa siku akaja akamtuma Kristo Yesu ili kwa njia yake uokolewe tena ukaishi tena. Sasa kitu kimoja ambacho nitakachoomba kabla hujafanya chochote, iwe unakiita chema ama kibaya, iwe unaita dhambi ama haki, hita vyovyote unavyohita, ila kitu ambacho nitakachokusii, unapofanya jambo lolote, jaribu kuangalia kwa kina jambo hilo litakuletea nini, matokeo ya hilo unalolifanya yatakuweje. Mungu aliwaambia, kwa maana siku mtakula mtakufa. Dhambi ni kukula. Walipokula walijisikia vizuri, kilichowakuta baadaye ndiyo kibaya. Ndio maana nimesema hatuikimbii tu dhambi, tunachokimbia ni matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi ndo yanatuua, ndo mabaya. Sasa kwa nini tunaikimbia dhambi? Yaani, kwa nini tuikimbie dhambi ama kwa nini uikimbie dhambi? Mpendwa wangu, naomba nikwambie, dhambi tunaikimbia ni kwa sababu dhambi ndiyo chanzo cha mateso yote unayoyaona duniani. Dhambi ndiyo chanzo ya taabu zote unazoziona duniani. Mwanadamu kabla ya dhambi alikuwa vizuri sana na Mungu. Mwanadamu kabla ya dhambi hakuumwa. Mwanadamu kabla ya dhambi hakuteseka. Ila dhambi ilipoingia katika jumuiya ya wanadamu ilimfanya Mungu akae mbali na sisi, kwa sababu dhambi ni kwenda kinyume na sheria ya Mungu. Dhambi ni kuivunja amri ya Mungu. Unapotenda hiyo, ulinzi wa Mungu ama ile neema ya Mungu ilipokuwa juu yako inakuwa imeondoka mara moja, na baadaye adui anapata mlango wa kuingia. Kusomea maandiko haya, Mwanzo 3 mstari wa 15. Mwanzo 3:15 hadi 24. Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wako. Huo atakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, utakula matunda ya mti ukakula matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzulia, nawe utakula mboga za makondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhi ambayo kati ya hiyo ulitwaliwa, maana wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Sasa ona matokeo ya dhambi. Mimi izungumze hili neno tena na tena. Magonjwa, matatizo, taabu unazozipitia ni lugha ya Mungu ya kwamba kuna mahali haujaenda sawa, kuna kitu hujakitenda sawa sawa. Baba zetu walikuwa na miili kama ya kwetu, ila ni watu ambao akina Paulo unawasoma, nyoka alimzonga zonga, nyoka akayumba. Ndo nyoka aliyeandikwa kwamba nyoka atakuhuma. Alipofika kwa Paulo, nyoka aliyumba. Maisha yako lazima ujue kwamba hatuikimbii dhambi kwa sababu dhambi yenyewe ina shida. Hatuikimbii dhambi kwa sababu dhambi yenyewe ina shida. Tunaikimbia dhambi kwa kuyahofu matokeo yake. Matokeo ya dhambi ndiyo mabaya. Matokeo ya dhambi ndiyo yanaumiza. Wala dhambi yenyewe si mbaya. Dhambi ndiyo chanzo cha mateso. Na kitu ambacho kinakufanya mpaka sasa usinielewi kabisa ni kwa sababu wachungaji wako, wahubiri wanaokuhubiri wamekuaminisha kwamba kila hatari unayoipitia kwamba ni jaribu. Ndio maana Isaya amesema wawaongozao watu hawa ndiyo wanaowapoteza. Kwa kuwa ukiambiwa kwamba kila linalokukuta ni jaribu, huwezi ukastuka ukaja ukataka kujua ni wapi labda hujakaa sawa. Mimi ninachojua ni kwamba kama zamani nilikuwa nafanya, ninalala, ninaota ninazini kwenye usingizi, ninalala, ninaota nipo chini ya maji kwenye usingizi. Baada ya kuokoka, hizo ndoto hazipo tena. Wewe jua tu kuna mahali ambapo nilikuwa siendi sawa. Na kuna kitu kingine ambacho kinaweza ikakukuta. Mungu anakutaka ustuke ili utubu. Maisha yako yanapitia hatari nyingi kwa sababu haujui tu. Watu wengi leo tupo uhuru kwa kutenda dhambi, ila dhambi inapotuzalia matokeo, hatutaki kujua kwamba chanzo cha yanayotukuta ni dhambi, bali tukimbilia na kusema ya kwamba Mungu ananijaribu. Mpendwa, tumeyaona mengi. Niliwahi kuongea na watu fulani ambao wamepooza. Ukimuuliza chanzo, unasikia anakwambia Nilipatwa na hasira, akili ikakwama, nikajikuta nimeanguka, nikaparalyze. Ndio maana hebu jipime mpendwa, jipime, jiangalie njia zako kabla dhambi haijakuletea matokeo. Unajua, mtu unapochukia unajiona kwamba una haki. Matokeo ya kuchukia. Sisemi ambayo yako nje sana na maandiko kukuambia kwamba unaumwa ni kwa sababu ya dhambi zako. Sio mbali sana na maandiko. Hebu nimsome huyu jamaa. Kumbukumbu la Torati 28:15 hadi 24. Kumbukumbu la Torati 28:15 hadi 24. Lakini itakuwa usipo, narudia, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yote na amri zake ni kuagizao hivi leo, ndipo zitakujia laana zote na kukupata. Hebu huu mstari mmoja tu wa 15 ni ueleze kidogo. Inasema ikiwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na kuyatenda yote ninayokuagiza leo hii, ndipo zitakapokujia laana zote hizi na kukupata. Nimekuambia tunaikimbia dhambi, sio kwa sababu dhambi ni mbaya, shida ni matokeo ya dhambi. Nikwambie neno hili, unapotenda dhambi unakuwa unasababisha neema ya Mungu iliyokuwa juu yako kuondoka, na baadaye unafungua mlango wa adui kuingia. Shetani ukaa pachafu, Mungu ukaa pasafi. Unapotenda dhambi unafanya uchafu, kwa hiyo Mungu lazima aondoke na shetani a take over. Na maana sio rahisi mtu kutenda dhambi na atubu, kwa sababu anakuwa ni shetani tayari yuko ndani, akupi fursa ya kutubu. Sasa usipotenda ni kuagizayo leo hii, ndipo zitakujia laana zote hizi, hazikujii tu na zitakupata. Mpendwa, yote unayokutana nayo ni matokeo ya umekwenda kinyume na Mungu. Wakubali tu, usijipi haki, usisemi kwamba ni majaribu. Hayo ni matokeo ya makosa uliyoyatenda. Naendelea kumsoma 15, naendelea. Lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yote na amri zake ni kuagizao hivi leo, ndipo zitakujia laana zote hizi na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapo lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana Mungu atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya. Hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wako, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniasi kwao. Bwana atakuambatanisha na tauni hata utakapokwisha kukuondoa, hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo na kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo Fukuza hata uangamie, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Ndugu, najaribu kukuonesha kwa nini tukimbie dhambi. Dhambi ina hatari kuliko jinsi tunavyofikiria. Dhambi inaua. Laana zote hizi ukimsoma huyu hadi mwishoni utasikia anakwambia hata kuambatanisha na tauni, ugonjwa wa kifua, magonjwa yote yametajwa hapo. Ila yote haya sababu yake ni moja tu, umekosa kuyatii maagizo ya Mungu. Adamu kabla ya dhambi alikuwa salama. Hata na wewe kwenye maisha yako najua unajua, siku unazokwenda kanisani sana, mawazo yanapungua, pressure imepungua. Hata kama ulikuwa unahangaika hangaika, miguu kuvimba imepungua. Mama yangu miaka ya 2018 nafikiri alikuwa anaumwa miguu kuvimba, alikuwa anaenda kazini miguu inavimba, ila alivyoendelea kuomba na kwenda kushiriki maombi miguu iliacha. Nimeshakwambia nje na mahali pa ibada, nje na kuyafuatilia maandiko haya, hakuna raha yoyote. Anachopambana nacho shetani, anatuonesha wema wa dhambi, wala hatuoneshi madhara yake. Sasa naomba usijalalishie kwamba yanayokukuta ni jaribu. Ya mengi yanakukuta kwa sababu umehasi sheria ya Mungu. Ndio maana ukitengeneza tu maisha yako automatic, magonjwa yanakuwa yanaondoka automatic. Nitaongea dhambi kadha wa kadha hapa wakati ninapokwenda kumaliza. Dhambi ya kiburi. Dhambi ya kiburi kwa walio na kiburi inawaonyesha kwamba ina faida, ila kwa ukatili wa shetani hataki kukuonesha madhara ya kiburi. Unapowadharau watu, unapowatukana watu, shetani anakuonesha kwamba ni njema sana hii, hakuoneshi matokeo. Pia dhambi ya zinaa. Unajua tulipokuwa tunazini ilifika mahali hadi tunatembea mwendo wa kistaa, tunajiona maensamu pamoja na sura mbaya hizi. Tukimaliza kuzini tunajiona maensamu, na mabinti wakimaliza kuzini wanajiona kwamba wao wako beautiful. Ndugu, haujui tu, haujui. Ndio maana mabinti, nataka niseme kwamba kimbia kijana yoyote anayekudeti na anaanza kutaka mfanye vituko. Unapofanya zinaa unajiona handsome. Asilimia kubwa ya mahusiano yanayoishaga mapema ni ya watu ambao wameshazinizini.
Unapotenda zinaa, shetani na malaika zake wanakusapoti, wanakwambia we una akili sana, we ni handsome sana, angalia angalia alivyokushabikia huyu binti hadi anafanya we ni handsome sana. Matokeo yake ugonjwa, mimba. Dhambi ya pili, kuoa kwa kurendeza. Mi dhambi nitaita dhambi, haijalishi imetendwa na nani. Mtu unapooa kwa kurendeza, baba yako shetani anakupa haki, anakuambia kwamba ulifanya vya akili. Unajua, ngoja nikwambie, dhambi ni nzuri unapoitenda. Dhambi kama dhambi ni nzuri hakuna mtu ambaye yuko kwenye mahusiano ambaye anapenda processes za kwenda kutoa mali ama za kwenda kuoa kwa njia sahihi. Kila mtu anatamani angepiga shortcut, ila ni dhambi. Kila mtu angetamani apige shortcut wakati wa kuoa, ila ni dhambi. Na kama ni dhambi, mshahara wake ni mauti. Kwa unapotendeza, unapopeana ujauzito, wewe jua tu usipostuka utakufa. Mimi naongea kama mtu wa Mungu, anajua naongea na watu wengi. Dhambi haijalishi useme hujaokoka sawa sawa, utakufa. Usipotaka, yani usipotaka tu kustuka, utakufa. Niendelee mbele. Ulevi. Ndugu, nyewe mnaita kwamba ulevi ni starehe. Hakuna mtu ambaye hataki kustarehe, hata Mungu alistarehe. Sasa utaniambia starehe ya Mungu aliyoifanya kama alilewa sijajua. Nyewe mnaita ulevi ni starehe. Mungu naye alistarehe. Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akastarehe siku ya saba, akapumzika kwa kazi zake zote. Sasa nyie mnachoita leo starehe ni kukunywa vinywaji na pombe. Utakufa, utaumia unapokunywa pombe. Unajiona ni mjanja, unajiona unaweza, unajiona una akili, ila nakuhakikishia utaumia. Wapo wengi ambao wamekwisha kusababisha ajali na kusababisha watu wengine wafe kwa sababu walikuwa wamelewa. Si kila ajali ni kweli inayotokea ni kwa sababu watu wamelewa, ila unapolewa unakuwa haupo makini, utaumia ama utaumiza watu. Wapo wengi ambao wamepiga wake zao, wameua watu wengine, wamelalia watoto kwa sababu ya pombe. Mpendwa, dhambi, kila mtu angetamani awe anakunywa, ila tunachokimbia ni matokeo ya kunywa. Utaumia ama utaumiza familia. Wewe utakuja ufe alafu uumize familia. Labda ni kijana unategemewa nyumbani, ila we pombe ndo fashion. Utafungwa, utaumia, utaumiza wengine. Kuvaa nusu uchi, watu wanaovaa suruali ambazo sio za kujisitiri.
Wanajiona kwamba ni wajanja, wanajiona kwamba wenyewe ndo wa mjini, kwamba ndo maendeleo. Nakwambia utaumia, utaumia. Matokeo yawe kuvaa vibaya ni haya. Mwisho wake unakuta wapo vijana wengi wanakufuata kama inzi wanavyofuataga kinyama cha kuoza. Ngoja nikwambie dadangu, ngoja nikwambie binti, kufuatwa na vijana wengi sio alama kwamba wewe ni mzuri, bali kufuatwa na vijana wengi ni alama kwamba wewe ni malaya ama ni mpagani, kwa sababu vitu vya bei ndogo ndo vinavutia wateja wengi. Unafuatwa na vijana wengi ni kwa sababu sura yako inafanana wewe ni wa bei chini. Usije ukajipa haki, I'm so beautiful, that's why I'm attracting a lot of girl, I mean, a lot of boys. Utaumia. Mimi ni mzuri ndio maana navutia vijana wengi. Hapana, umevaa sura ya ukahaba, ndio maana makahaba wenzako wanakuja kukufuata. Utaumia. Nataka niseme nini? Maisha yako, pima faida na madhara ya unayoyatenda. Ukweli ni kwamba hakuna unachokifanya ambacho hakitakuletea matokeo mbeleni. Kitabu cha Wakorintho wa pili, Korinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ujira wake, ujira ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Mimi ninachotaka tu uelewe ni mwisho wa siku imekupasa kupokea ujira. Ujira ni malipo, salary ya unachokitenda leo, kwamba ni wema au ni ubaya. Mwisho wa siku utakuja kuvuna kwa kadri ulivyopanda, na kama yatakupona wewe, utakiacha kizazi chako kwenye hatari. Wewe angalia kizazi cha Adamu baada ya Adamu kutolewa katika shamba ya Eden. Unaweza ukatenda dhambi wewe ukapita salama, ikaja ikapata kizazi chako. Damu ina uwezo wa kupitisha baraka au laana kutoka kizazi kwenda kizazi. Usije kuwa sababu ya watu wengine kuumia. Naomba ujue hakuna utakalolitenda ambalo halitakuletea matokeo. Matokeo yapo, matokeo yapo. Jiangalie njia zako, angalia maisha yako, angalia nini unachokitenda, na baadaye tafuta njia ya kutubu, alafu uache kabisa. Maliza kwa kusoma kitabu hiki cha Ezekieli. Haya maandiko natamani niyasome sana. 33:10 hadi 11 anasema, Na wewe mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli, ninyi mwasema hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu zi juu yetu, nasi tumedhoofika katika hizo. Basi tungewezaje kuwa hai? Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya. Gairini akaishi, gairini, gairini, mkaziache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Mungu hakufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali anachokutaka ni uweze kutubu, ni uweze kughairi. Nimekwambia hatuikimbii dhambi kwa sababu dhambi ni mbaya. Tunaikimbia dhambi kwa sababu dhambi ni chanzo cha magonjwa. Dhambi ni chanzo cha mateso. Dhambi ni chanzo cha taabu. Dhambi ni chanzo cha laana. Ndiyo maana tunaikimbia. Dhambi yenyewe haina shida, tunapoitenda inatufurahisha, ila tunaikimbia dhambi kwa sababu tunayaogopa matokeo yaliyo nyuma ya dhambi. Nimekupa mfano. Mfano, unapenda sana kuzini, unapenda sana kuzini, unaletewa binti ambaye yuko na HIV. Pamoja na unapenda kuzini, kama tu unajua kwamba yule binti yuko na HIV, auende kuzini. Unachoogopa ni nini? Unachoogopa ni matokeo. Hivyo mtu wa Mungu, ni kuombe, fanya vitu vyote, ila angalia matokeo baada ya wewe kutenda unayotaka kuyatenda. Nikutakie baraka na neema nyingi ya Kristo iwe nawe. Fanya hatua ya maisha yako. Kesho inaweza ikawa sio wakati wako. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.